Nianze na utekelezaji wa miradi ya kielelezo kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kutekeleza miradi ya maendeleo ya kielelezo hususani miradi ya miundombinu ya reli, barabara, viwanja vya ndege, huduma za jamii na nishati yenye mchango mkubwa katika ukuaji wa uchumi na maendeleo ya taifa letu. Hadi kufikia Februari 2024, utekelezaji wa miradi hiyo upo katika hatua mbalimbali kama ifuatavyo. Moja, ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa kilomita 1219. Serikali yetu imeendelea kutoa fedha za utekelezaji wa mradi huu ambapo jumla shilingi trilioni 10.69 zimetumika kwa ajili ya ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa. Ujenzi wa kipande cha Dar es Salaam Morogoro kilomita 300 umefikia asilimia 98.84. Ujenzi wa kipande cha Morogoro Makutopora kilomita 422 umefikia asilimia 96.35. Kipande cha Mwanza mpaka Isaka kilomita 341 umefikia asilimia 52.69. Ujenzi wa Makutopora mpaka Tabora kilomita 371 umefikia asilimia 13.86. Ujenzi wa Tabora Isaka kilomita 165 umefikia asilimia 5.38 na ujenzi wa Tabora Kigoma kilomita 506 umefikia asilimia 1.81. Kama nyote mlivyoshuhudia majaribio ya treni hiyo ya mwendokasi yaliyofanyika kwa mafanikio makubwa mwezi Februari mwaka huu, ni matarajio yetu kuwa huduma ya usafiri na usafirishaji itaanza ifikapo Julai 2024 kwa kipande cha Dar es Salaam hadi Dodoma. Reli hiyo ya kisasa itapoanza kufanya kazi itarahisisha usafirishaji wa watu na bidhaa baina ya bandari ya Dar es Salaam na sehemu za ndani ya nje ya nchi. Mradi wa pili, mradi wa kufua umeme wa maji ya Julius Nyerere megawati 2115. Mradi wa kuzalisha umeme wa Julius Nyerere ambao utazalisha megawati 2115, utekelezaji wake umefikia asilimia 96.81. Kama mlivyoshuhudia zoezi la kuwasha mtambo wa kuzalisha umeme lililofanyika kwa mafanikio na kuingiza kwenye gridi ya taifa megawati 235, mtambo huo ni mmoja kati ya mitambo 9 itakayozalisha umeme katika mradi huo. Aidha, kazi zote katika mradi huu zinatarajiwa kukamilika mwishoni mwa Disemba 2024. Tatu, uboreshaji wa shirika la ndege Tanzania. Serikali imekamilisha malipo ya shilingi bilioni 753 kwa ajili ya ndege tatu aina ya Boeing 737-9 Max ndege mbili na Boeing 787-8 ndege moja na ndege mbili aina ya Boeing 737-9 Max zilizowasili nchini Oktoba 2023 na Machi 2024 na nyingine moja inategemewa kuwasili Aprili 2024 na hivyo kuifanya shirika hilo kuwa na jumla ndege 16. Ndege hizo zitawezesha kuongoza safari za ndege na nje ya nchi na kuchochea ukuaji wa sekta nyingine ya kiuchumi kama vile utalii, biashara, kilimo, mifugo na uvuvi. Nne ni mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima Uganda hadi Tanga Tanzania wenye urefu wa kilomita 1443. Serikali yetu imeendelea kutekeleza mradi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki kutoka Hoima nchini Uganda hadi Chongoleani Tanga. Hadi kufikia Machi 2024, baadhi ya shughuli zilizofanyika ni pamoja na kukamilisha ulipaji fidia kiasi cha shilingi bilioni 34.93 kwa wananchi 9823 kati ya 9904 wanaopisha eneo la mradi, kukamilika na kuzinduliwa kwa kiwanda cha kusimika mifumo ya kupasha joto na kuzuia upotevu wa joto kwenye bomba kilichopo wilaya ya Nzega, na kuanza ujenzi wa matanki manne yenye ujazo wa mapipa 500,000 kila moja na kuhifadhia mafuta ghafi kabla ya kupakiwa kwenda kwenye meli katika eneo la Chongoleani. Aidha, serikali kwa ushiriki wake kwenye mradi tayari imechangia jumla ya dola za Marekani milioni 268.77 sawa na asilimia 87.27 ya hisa zake. Tano ni mradi wa kiwanda cha sukari pale Mkulazi. Serikali imeendelea na ujenzi wa kiwanda cha sukari Mkulazi mkoani Morogoro ambapo ujenzi umefikia asilimia 99 kwa gharama ya shilingi bilioni 320.05.
Kiwanda hicho kimeanza uzalishaji Disemba 2023, ambapo hadi kufikia mwezi Machi 2024 jumla ya tani 1851 za sukari zimezalishwa na kupelekwa sokoni. Kuanza kwa uzalishaji wa sukari katika kiwanda cha Mkulazi kunaongeza kiwango cha upatikanaji wa sukari hapa nchini na kuchangia kuongezeka kwa ajira, ambapo hadi sasa kiwanda kimetoa fursa za ajira 1996. Matarajio ya kiwanda hiki ni kuzalisha tani 50,000 kwa mwaka ifikapo mwaka 2026 2027. Mradi wa sita ni mradi wa daraja Kigongo Busisi mkoani Mwanza. Ujenzi wa daraja Kigongo Busisi lenye urefu wa kilomita 3.2 pamoja na barabara unganishi yenye urefu wa kilomita 1.66 kwa kiwango cha lami umefikia asilimia 84.47. Mradi huu utagharimu shilingi bilioni 716.333, ambapo hadi sasa mkandarasi ameshalipwa jumla shilingi bilioni 441.309 na mhandisi mshauri ameshalipwa jumla shilingi bilioni 6.260. Mradi huu ambao unatarajiwa kukamilika mwezi Disemba 2024 utasaidia kuchochea ukuaji wa shughuli za kiuchumi na kijamii na kuongeza kasi ya maendeleo kwa mikoa ya kanda ya Ziwa. Ni mradi wa ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa Msalato hapa jijini Dodoma. Ujenzi wa uwanja wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Msalato umefikia asilimia 54.1 katika sehemu ya kwanza inayohusisha ujenzi wa barabara ya kuruka na kutua, barabara ya viungio, maegesho ya ndege pamoja na usimikaji wa taa za usalama na kuongezea ndege. Pia sehemu ya pili inayohusisha ujenzi wa jengo la abiria na majengo mengine, utekelezaji wake umefikia asilimia 17.1. Hadi Februari mwaka huu 2024, jumla shilingi bilioni 107.647 zimeshatumika. Kukamilika kwa ujenzi wa kiwanja hiki kitarahisisha usafirishaji wa watu na bidhaa kutoka na kuingia nchini na hivyo kukuza utalii na uchumi na kuongeza fursa za ajira. Nane ni kuboresha huduma za usafiri na usafirishaji kwenye maziwa makuu. Ujenzi wa meli ya MV Mwanza hapa kazi tu umefikia asilimia 93, ambapo serikali imetumia dola za Marekani milioni 44.823 sawa na asilimia 90.87 ya gharama zote za mradi huu ambao unatarajiwa kukamilika Mei 2024. Kukamilika kwa mradi huu kutaboresha huduma za usafiri wa abiria na mizigo kwa njia ya meli katika mikoa ya kanda ya Ziwa na nchi jirani za Kenya, Uganda, na kufungua nchi kiuchumi na kuchochea ukuaji wa sekta ya utalii. Vile vile Ziwa Tanganyika, lakini pia Ziwa Nyasa. Hali ya uchumi. Mheshimiwa Spika, uchumi wa Tanzania umeendelea kuimarika licha ya kukumbwa na changamoto kadhaa ambazo baadhi zinatokana na sababu zilizo nje ya uwezo wa serikali kama vile mabadiliko ya tabia nchi, athari za vita na ushindani wa kisiasa, kiuchumi, mikingamo ya kisera ya kimataifa makubwa. Katika kipindi cha Januari hadi Septemba 2023, ukuaji wa uchumi wa taifa ulikuwa asilimia 5.3 ikilinganishwa na ukuaji wa asilimia 5.2 katika kipindi kama hicho mwaka 2022. Kwa mwaka wa fedha 2024/25, serikali imelenga kuongeza kasi ya ukuaji wa pato halisi la taifa kufikia asilimia 5.4 kwa mwaka 2024 kutoka matarajio ya ukuaji wa asilimia 5.2 mwaka 2023. Ukuaji wa uchumi wetu utachangiwa na hatua mbalimbali zinazoendelea kuchukuliwa ikiwemo kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini kwa kuianisha, kufuta au kupunguza viwango vya kodi, tozo na ada zinazoonekana kuwa kero. Mheshimiwa Spika, maelezo ya kina kuhusu mwenendo mzuri wa ukuaji wa uchumi na matokeo yake yanapatikana katika aya ya 25 hadi ya 28 ya kitabu cha huduma cha hotuba kilicho pia kwenye vishikwambi vyenu. Mfumuko wa bei. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha Julai hadi Disemba 2023, wastani wa mfumuko wa bei umepungua na kufikia asilimia 3.2 ikilinganishwa na wastani wa asilimia 4.8 katika kipindi kama hicho mwaka 2022. Kiwango hicho kipo ndani ya lengo la nchi la wastani wa asilimia 3 hadi 5. Kupungua kwa kiwango cha mfumuko wa bei nchini kimechangiwa na utekelezaji madhubuti wa sera za fedha na bajeti pamoja na upatikano wa chakula katika masoko ya ndani.
Mfumuko wa bei nchini unatarajiwa kuendelea kuwa tulivu na kubaki katika viwango na wigo wa tarakimu moja wa wastani wa asilimia 3 mpaka 5 na ndani ya vigezo vya matangamano wa kiuchumi vya kikanda kutokana na hatua zilizochukuliwa na zinazoendelea kuchukuliwa na serikali, ikiwemo kuchochea ukuzaji na uzalishaji wa ndani na kupunguza nakisi ya urari wa biashara, usimamizi madhubuti wa sera za fedha na bajeti, utulivu wa thamani ya shilingi na kuimarisha upatikanaji wa umeme hapa nchini. Mwenendo wa ukusanyaji wa mapato. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha Julai 2023 hadi Januari 2024, mapato ya ndani yakijumuisha mapato ya mamlaka ya serikali za mitaa yalifikia shilingi bilioni 17,188.4, sawa na asilimia 95.9 ya lengo la kukusanya shilingi bilioni 17,929.8 na ukuaji wa asilimia 10 ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka wa 2022/23. Kati ya mapato hayo, mapato yaliyokusanywa na mamlaka mapato Tanzania yalikuwa shilingi bilioni 15,159.8, sawa na asilimia 97.9 ya lengo la kukusanya shilingi bilioni 15,492.7. Mapato yaliyokusanywa na wizara, idara zinazojitegemea, wakala na taasisi za serikali yalikuwa shilingi bilioni 1,374.5, sawa na asilimia 78.2 ya lengo la kukusanya shilingi bilioni 1,758.3. Na mapato yaliyokusanywa na mamlaka ya serikali za mitaa yalifikia shilingi bilioni 654.1, ikiwa na asilimia 96.4 ya lengo la kukusanya shilingi bilioni 678.8. Mheshimiwa Spika, nitoe rai kwa wafanyabiashara wote kuhakikisha kuwa wanatoa risiti halali za kielektroniki za mauzo ya bidhaa zao na huduma wanayoitoa. Vile vile niwakumbushe wananchi wote kudai risiti halali za kielektroniki kila wanapofanya ununuzi wa bidhaa na huduma ili kudhibiti upotevu wa mapato na hivyo kuimarisha uwezo wa serikali katika kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi ikiwemo maji, elimu na afya. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2024/25 serikali itaendelea kuweka vipaumbele zaidi katika ukusanyaji wa mapato ya ndani ili kupunguza utegemezi wa bajeti kwa kuendelea kutekeleza hatua zifuatazo: kuimarisha na kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini, ikiwa ni pamoja na kuianisha, kufuta au kupunguza viwango vya kodi, tozo na ada zinazoonekana kuwa ni kero, kuboresha mazingira ya ulipaji kodi na kuongeza wigo wa kodi, kuimarisha usimamizi wa sheria za kodi na kuimarisha na kuhimiza matumizi sahihi ya mifumo ya tehama ya ukusanyaji wa mapato. Hatua hizi zitawezesha kutatua changamoto za ukwepaji kodi na kukuza mapato ya ndani kufikia asilimia 15.7 ya pato la taifa ikilinganishwa na matarajio ya asilimia 15.3 ya mwaka wa fedha 2023/24. Sekta ya uwekezaji. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imedhamiria kuifungua nchi katika uchumi wa dunia kupitia utekelezaji wa mikakati mbalimbali inayolenga kuimarisha mazingira ya uwekezaji hapa nchini. Baadhi ya mikakati inayotekelezwa ni pamoja na Mheshimiwa Rais kuboresha miundombinu ya taasisi za serikali, kuhamasisha baadhi ya majukumu ikiwa ni pamoja na kuhamishia masuala ya uwekezaji katika ofisi ya Rais kutoka iliyokuwa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Wizara hiyo imeanzishwa mahususi ili kuimarisha uratibu na usimamizi wa masuala ya uwekezaji. Mheshimiwa Spika, serikali yetu imeendelea kuboresha mifumo ya kujisajili na kusajili miradi ili kuongeza idadi ya miradi ya uwekezaji kupitia Kituo cha Uwezeshaji Tanzania. Katika kipindi cha Julai 2023 hadi Februari 2024, jumla ya miradi 416 ilisajiliwa, ambapo miradi ya Watanzania ni 153, wageni 175 na ubia ni 88, sawa na ongezeko la asilimia 205 ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka 2022/23 ambapo jumla ya miradi 203 ilisajiliwa na miradi hiyo inatarajiwa kuwekeza jumla ya dola za Marekani milioni 4,490 na kuzalisha jumla ya ajira 119,717. Uwekezaji huo utaimarisha uchumi wa taifa letu pamoja na kuboresha maisha ya watu wetu kupitia fursa za ajira, ukusanyaji wa mapato na kunufaika na utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya jamii. Mheshimiwa Spika, Katika kipindi cha mwaka wa fedha 2024/25, serikali itaendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji kwa kutunga sera, sheria, kanuni, mikakati na miongozo ili kuweka mazingira wezeshi ya kuvutia wawekezaji hapa nchini. Tunataka kuhamasisha ushiriki wa halmashauri na serikali za mikoa, sekta binafsi na wadau wa maendeleo katika uendelezaji wa maeneo ya uwekezaji na uendelezaji wa miundombinu ili kuvutia uwekezaji na kuimarisha upatikanaji wa huduma za uwekezaji katika ngazi zote kwa kuanzisha benki ya ardhi kwa ajili ya uwekezaji wa kutoa maeneo kwa ajili ya uwekezaji mahususi. Mheshimiwa Spika, maelezo zaidi kuhusu uboreshaji wa mazingira ya uwekezaji na biashara yanapatikana katika aya ya 37 na 38 ya kitabu cha hotuba. Utawala wa sheria. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuimarisha miundombinu ya utoaji wa haki na huduma zilizotolewa na mahakama kwa kujenga na kukarabati majengo ya mahakama katika ngazi mbalimbali. Hadi Januari 2024, serikali inaendelea na ujenzi wa jengo la makao makuu ya mahakama hapa Dodoma, ambapo ujenzi umefikia asilimia 97 na ujenzi wa mahakama za wilaya za Korogwe, Ulanga na Ubungo unaendelea. Aidha, ujenzi wa mahakama za mwanzo tatu upo katika hatua mbalimbali katika maeneo ya Madale Dar es Salaam, Kinesi na Rorya mkoani Mara. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuimarisha matumizi ya TEHAMA katika utoaji wa haki kwa kuimarisha mifumo ya kielektroniki ya usikilizaji wa mashauri, utunzaji wa kumbukumbu, ukusanyaji wa takwimu na utoaji wa taarifa za kimahakama unaofahamika kama Judicial Statistical Dashboard System, pamoja na matumizi ya video conference katika kuendesha mashauri ya usuluhishi ya kimataifa na hata baadhi ya mashauri ya hapa ndani. Aidha, mahakama imeanza majaribio ya matumizi ya teknolojia ya akili mnemba ya kunakili kutafsiri lugha ya mawasiliano wakati wa mwenendo wa usikilizwaji wa mashauri mahakamani. Mifumo hii imewezesha mahakama kutekeleza majukumu yake na kuendesha mashauri na utoaji haki kwa haraka. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuweka utaratibu za upatikanaji wa msaada wa kisheria hususani kwa wananchi ambao hawana uwezo wa kumudu gharama za wanasheria. Mheshimiwa Spika, taarifa za wananchi walionufaika na kampeni za msaada wa kisheria na maboresho ya matumizi ya lugha ya Kiswahili katika huduma za kimahakama zinapatikana katika aya 42 hadi 43 ya kitabu cha huduma ambacho kipo kwenye vishikwambi vyenu. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2024/25 serikali itaendelea kuimarisha utawala wa sheria kwa kuendelea kusimamia mfumo wa haki na utoaji haki, lakini pia kuimarisha mahusiano na taasisi za kitaifa, kikanda na kimataifa, kuendelea kuhamasisha matumizi ya njia mbadala za utatuzi wa migogoro ambazo ni suluhishi, patanishi, maridhiano, majadiliano ili kurahisisha na kuharakisha upatikanaji wa haki. Taimarisha matumizi ya TEHAMA katika utoaji wa huduma za sheria na kuendelea na ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya mahakama. Sekta za uzalishaji. Mheshimiwa Spika, kwenye sekta ya kilimo, serikali imeendelea kutekeleza programu ya kuendeleza sekta ya kilimo awamu ya pili ACDP2 ya mwaka 2017 hadi 18 hadi 2027-28. Katika mwaka wa fedha 2023/24 serikali imefanya mapitio kati ya programu hiyo, ambapo tathmini ya utekelezaji wa kipindi cha miaka mitano ya awali imeonyesha ufikiaji wa malengo kwa asilimia 66 ikijumuisha kilimo cha mazao, mifugo na uvuvi. Aidha, matokeo hayo ya awali yanaonyesha umuhimu wa kuongeza uwekezaji katika sekta ndogo za mazao na uvuvi ili kufikia malengo. Kilimo cha mazao. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuongeza tija na uzalishaji katika mazao na kuwezesha wakulima kupata mbegu bora na mbolea, kuwezesha upatikanaji wa zana bora za kisasa za kilimo pamoja na teknolojia ya kisasa na rafiki kwa wakulima wetu. Vile vile kuhakikisha kilimo kinakuwa na faida kwa kuhamasisha uongezaji wa thamani kwenye mazao na upatikanaji wa masoko ya uhakika ndani na nje ya nchi. Katika mwaka wa fedha 2023/24 uzalishaji wa mazao ya chakula kitaifa ulikuwa tani milioni 20.4 ikilinganishwa na mahitaji halisi ya tani milioni 16.3. Na uzalishaji huo umehakikisha nchi imekuwa na utoshelevu wa chakula kwa asilimia 124 kwa msimu wa kilimo wa mwaka 2024-2025. Mheshimiwa Spika, sambamba na hilo, serikali imeendelea kuwezesha Na kuwekeza katika ujenzi na ukarabati wa skimu za umwagiliaji katika miradi mipya 28 na miradi 30 ya ukarabati yenye jumla ya ekari 95,000 ambayo imefikia wastani wa asilimia 76. Aidha, ujenzi wa mabwawa 11 kati ya 14 umefikia wastani wa asilimia 65 kukamilika. Na kukamilika kwa utekelezaji wa miradi hii kutafanya nchi kuwa na hekta 728,223 kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji, sawa na asilimia 60.69 ya lengo la hekta 1200, hekta 1,200,000 ifikapo mwaka 2025. Mheshimiwa Spika, taarifa zaidi kuhusu jitihada za kuimarisha ushiriki wa vijana na wanawake katika kilimo biashara pamoja na uzalishaji wa sukari nchini zinabainishwa kuanzia aya 48 hadi aya ya 51 katika kitabu cha hotuba. Maendeleo ya ushirika. Mheshimiwa Spika, katika sekta ya kilimo, serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali katika kuimarisha ushirika kwa kuimarisha mifumo ya uendeshaji, kufanya kaguzi, kuhamasisha uwekezaji na kuendelea kutoa mikopo kupitia Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Na taarifa za kina kuhusiana na hatua zilizochukuliwa na serikali katika maendeleo haya na maeneo haya zimeainishwa katika kitabu cha hotuba aya ya 52 hadi ya aya ya 55. Mifugo. Mheshimiwa Spika, serikali kwa kutambua mchango wa sekta ya mifugo kiuchumi na kijamii imeendelea kuboresha miundombinu ya utoaji wa huduma za mifugo na kuimarisha huduma za ugani. Katika mwaka 2023/24 serikali imenunua vifaa tiba 1100, pikipiki 1200 na vifaa vya uhimilishaji 184. Vile vile imeendelea kuimarisha hali ya upatikanaji wa maji kwa mifugo kwa kukamilisha ujenzi wa mabwawa matatu ya Vinyenze mkoani Pwani, Kihumbu wilayani Bunda na Kongwa Morogoro DC, pamoja na kuendelea na ujenzi wa mabwawa 7 katika mikoa ya Arusha, Mara, Tanga, Katavi, Manyara, Simiyu, Singida na Songwe, pamoja na utoaji wa mafunzo kuhusu upandaji, uvunaji na uhifadhi wa malisho na za mbegu za malisho kupitia mashamba darasa 150 yaliyoanzishwa katika halmashauri za wilaya 71. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuimarisha ushiriki wa vijana na wanawake katika programu ya BBT ambapo jumla vijana 165 wameendelea kupatiwa mafunzo ya kufuga kibiashara ambapo jumla ng'ombe 2176 wamenenepeshwa na kuuzwa kwa thamani ya shilingi bilioni 1.22 na kupata faida ya shilingi milioni 153.64. Aidha, serikali imeendelea na itaendelea na taratibu za kuanzisha vituo 8 vipya vya BBT katika mikoa ya Tabora 2, Arusha 2, Morogoro 2, Pwani 1 na Mtwara 1 ili kuwashirikisha vijana wengi zaidi kufuga kibiashara. Sekta ya uvuvi. Mheshimiwa Spika, serikali yetu imeendelea kuimarisha miundombinu ya sekta ya uvuvi pamoja na kuwapatia wavuvi zana bora.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, subiri kidogo. Upande wangu wa kushoto kuna sauti inatoka, mtu anaongea kwa nguvu sana. Watu wote humu ndani wanaongea, lakini yeye anaongea kwa nguvu sana. Sasa nyinyi mnaozungumza huku, kuna hiyo sauti inayotoka ni ya mwanaume. Tafadhali utoke nje kidogo kama unaongea na simu ama vipi, ili tuweze kumsikiliza Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Asante. Serikali yetu imeendelea na mradi wa ujenzi wa bandari ya uvuvi wilayani Kilwa, eneo la Kilwa Masoko, unaotarajiwa kukamilika ifikapo Februari 2025. Lakini vile vile serikali imenunua na kusambaza boti 160 za kisasa za uvuvi zenye thamani ya shilingi bilioni 11.5 kwa vyama vya ushirika ya wavuvi, watu binafsi na vikundi vya wavuvi katika halmashauri za wilaya 58. Aidha, serikali imejenga vizimba 222 katika mikoa ya Mara, Simiyu, Mwanza, Kagera na Geita kwa ajili ya kuwawezesha wafugaji samaki 1213 kufanya biashara zao katika mazingira bora kabisa. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2024/25 serikali itaendelea na ujenzi wa mabwawa na majosho, kuhamasisha matumizi ya mbegu bora za mifugo na kukamilisha ujenzi wa bandari ya uvuvi, kuendelea na taratibu za ununuzi wa meli na uvuvi na bahari kuu na kununua boti 520 za kisasa.
Na mwaka wa fedha 2024/25 serikali itaendelea kutekeleza programu ya kuendeleza kilimo awamu ya pili ya ECDP2 pamoja na mapendekezo yanayotokana na mapitio ya programu hiyo, ikiwemo uzingativu na wa mifumo ya chakula, kuimarisha ushirika, uwezeshaji kwa wakulima ili waweze kuongeza tija katika shughuli za kilimo, kuimarisha miundombinu ya umwagiliaji, kuratibu upatikanaji wa pembejeo, kuboresha huduma za ugani, upatikanaji wa masoko ya mazao ya kilimo ndani na nje ya nchi, pamoja na kuimarisha utoshelevu na usalama wa chakula hapa nchini. Sekta ya maliasili na utalii. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuimarisha miundombinu ya sekta ndogo ya utalii, wanyamapori, misitu, ufugaji nyuki na malikale na kuhamasisha uwekezaji ili kuhakikisha rasilimali za sekta hizo zinatumika kwa njia endelevu kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2023 tumeshuhudia ongezeko la idadi kubwa ya watalii wa kimataifa kutoka 1,454,920 mwaka 2022 hadi kufikia watalii 1,808,205 mwaka 2023, sawa na ongezeko la asilimia 8.4. Aidha, mapato ya ndani, mapato ya utalii yameongezeka kutoka dola za Marekani bilioni 2.53 mwaka 2022 hadi kufikia dola za Marekani bilioni 3.37 mwaka 2023, sawa na ongezeko la asilimia 33.5. Mheshimiwa Spika, serikali yetu imeendelea kutekeleza mikakati mbalimbali ya kutangaza utalii.